Karibu katika simulizi ya George Stinney, kijana wa miaka 14 aliyenyongwa kwa kiti cha umeme nchini Marekani.
Junior, I'll be jumping over a big ditch. Heaven's on the other side.
Ni rahisi sana kusikia kwamba mtu amenyongwa au anasubiri adhabu ya kunyongwa, lakini ni hisia tofauti kabisa kushuhudia uhai wa mtu ukiwa unatolewa hata kama ni kwa mujibu wa sheria. Ukikanyaga tu hata mguu wako ndani ya chumba cha kunyonga, kuna hisia tofauti sana ambayo inaweza kukufanya hata ukabwe na majinamizi usingizini maisha yako yote yaliyobaki. Kuna namna nyingi za watu kunyongwa. Katika karne hii kuna kitanzi, kuna firing squad, kuna lethal injection na gas chamber. Lakini katika hizi zote hakuna adhabu ya kuogofya zaidi kuliko adhabu ya kifo kwa kiti cha umeme, yani electric chair. Ilikuwa inapata majira ya saa 1:30 jioni hivi katika gereza la CCI, yani Central Correctional Institution, lililopo jimboni Columbia nchini Marekani, ambapo mmoja ya kijana mdogo zaidi katika historia ya dunia kuhukumiwa adhabu ya kifo. Kijana huyu George Stinney alikuwa amebakiza dakika kadhaa tu za uhai wa maisha yake. Katika utekelezaji wa adhabu ya kifo, sidhani kama kuna muda wa kuogofya zaidi kuliko dakika zile za mwisho kabla ya adhabu yenyewe kutekelezwa. Naamini maumivu ya uhai kumtoka mtu anayenyongwa hayafikii maumivu anayopata dakika chache akisubiri tukio lenyewe. Mfungwa kama anapaswa kutolewa uhai kwa umeme mkali, akikanyaga tu ndani ya chemba hiyo ya kutekeleza adhabu hiyo, mbele yake kabisa ataona dirisha kubwa sana la kioo ambalo kwa muda huo linakuwa limezibwa kwa pazia ya kitambaa. Upande wa pili wa dirisha hili wanakuwa wameketi watu kadhaa muhimu kushuhudia utekelezwaji wa adhabu hii: ndugu wa karibu wa mnyongwaji, ndugu wa karibu wa victim, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi waliohusika na kesi mara kadhaa. Pia kunakuwa na waandishi wa habari. Kwenye upande mmoja wa ukuta kunakuwa na mkuu wa gereza pamoja na maafisa kadhaa wa magereza. Pembeni yao lazima kunakuwa na simu ya mezani na mmoja wao anakuwa ameshikilia sikioni mwake muda wote. Lengo ni kuhakikisha kwamba ama kuna rais ama gavana anaweza kubadili mawazo yake dakika za mwisho na kuamuru adhabu hiyo isitekelezwe. Katikati ya kijichumba hiki ndipo kifo kilipo. Kuna kiti cha mbao cha ukubwa wa wastani lakini chenye mwonekano tofauti kabisa. Kina mikanda kama mikanda ya kujifungia kwenye ndege au basi, lakini mikanda hii iko usawa wa kifua, kiunoni, lakini pia kwenye eneo la kuwekea mikono pamoja na miguu. Lakini pia miguuni kuna vipande vya metali ambavyo anayepaswa kutolewa uhai hugusishwa ili kusaidia kutiririka kwa umeme. Juu kabisa sehemu ya kuwekea kichwa kuna dubwasha kama kofia lenye umbo la bilauri ambayo imeunganishwa na mkondo wa umeme wenye volti 2400. Ni umeme huu ndio ambao unatiririka kwenye mwili wa mfungwa na kuondolewa uhai ndani ya theluthi ya dakika. Hiki ndicho chumba ambacho kijana George Stinney aliingizwa siku ya Juni 16 mwaka 1944 majira ya saa 1 jioni. Alikuwa amevekwa nguo zake za kifungwa za rangi ya bluu zenye mistari meupe. Kichwani amenyolewa kipara kama ilivyo desturi ya siku ya kukalia kiti hiki kwamba sharti unyolewe kipara ili kuhakikisha mkondo wa umeme kutoka kwenye ile kofia kama kibakuli unatiririka vyema kichwani mwako na kwenda kwenye mwili mzima. Kuna muda uoga ukizidi hata machozi yanakuwa hayatoki. Stinney alikuwa anatetemeka kwa uoga huku akiikumbatia Biblia ambayo alikuwa ameingia nayo kutoka selo ambayo alikuwa amelala. Maafisa wawili wa magereza wakamshika mikono na kumwongoza mpaka kwenye kiti na kumkalisha na kuanza kumfunga mikanda. Mikanda ilikuwa inashindwa kushikilia mwili wake sawasawa kutokana na udogo wake. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza katika historia kwa mtu wa umri wake kuhukumiwa kifo kwa kiti cha umeme, kwa sababu tu hakuwahi kuwa na mfungwa mwingine wa umri wa umbo lake ambaye aliwahi kukaa kwenye kiti hicho. Kiti kiliundwa ili kuweza kukaa wafungwa watu wazima. Kwa lugha nyingine, kiti kilikuwa kinampwaya. Hii iliwalazimu maafisa magereza waache kumfunga mikanda mwilini kwa njia rasmi kama unafunga mikanda kiunoni, na badala yake wakamfunga kienyeji kama vile wanamfunga kuni, ili mradi tu asifurukute hapo kitini. Pia kutokana na kutoenea vizuri kwenye kiti chake kwa kimo chake kuwa chini mno, ilibidi watumie ile Biblia aliyokuja nayo kumwekea chini ya makalio yake aikalie ili awe juu kidogo.
Baada ya hapo, kama ilivyo ada, ikachukuliwa sponge iliyoloa na maji na ikakamuliwa kichwani mwake, kisha ikaloweshwa tena na maji na kuwekwa kichwani bila kukamuliwa. Kisha akavalishwa dubwasha lile kama kofia au bilauri ambalo limeunganishwa na mkondo wa umeme wa volti 2400 ikiwa bado haijawashwa kuruhusu umeme kupita. George Stinney, kijana wa umri wa miaka 14, alikuwa tayari kwa ajili ya kuondolewa uhai wake kama adhabu ambayo ilikuwa imeelekeza. Upande mmoja wa chumba cha maofisa gereza bado alikuwa na simu sikioni kusikia kama kuna lolote, kama ndani ya dakika 2 zijazo kutakuwa na pingamizi lolote kutoka kwa gavana. Maana yake ni kwamba mkuu wa gereza anapaswa kutoa amri ya switch ya umeme ibonyezwe iruhusu volti 2400 za umeme kutiririka kwenye mwili wa mtoto George Stinney. Lile pazia mbele ya hiki kijichumba likafunguliwa. Kulikuwa na kioo kikubwa kutenganisha chumba hiki na chumba kingine. Upande wa pili kulikuwa na kama watu 30 hivi waliohudhuria kushuhudia utekelezaji wa adhabu hii. "Una chochote cha kuuliza?" Mkuu wa gereza alimuuliza George. Mtoto George kwa uoga ambao alikuwa nao usoni mwake ulitosha kabisa kukufanya ujue ni namna gani alikuwa anaogopa kile ambacho kiko mbele yake, uhai wake kutolewa ndani ya dakika chache zijazo. Uso wake wote ulikuwa umejawa na machozi kutokana na kilio cha kwikwi ambacho amekuwa analia tangu alipoamka asubuhi. George akainua uso wake kuwatazama wale mashuhuda upande wa pili. Kati ya wale watu 30 ni watu wachache sana ambao aliwatambua, lakini aliyemtambua zaidi alikuwa ni Johnson, mtoto wa kizungu wa umri wake wanaokaa mtaa mmoja. Johnson ni kaka wa mabinti wawili ambao inadaiwa kuwa George amewaua. "I'm sorry Johnson, but I didn't kill those girls," akimaanisha nisamee Johnson, sikuwaua wale mabinti. Ndiyo maneno pekee ambayo George alifanikiwa kuyatamka katikati ya kwikwi yake ya kilio. Sijui kama Johnson alikuwa anajua uhalisia wa ukweli yaliyo nyuma ya pazia, lakini na yeye machozi yalimubujika kuona mtoto umri wake katika hali ile akielekea kutolewa uhai wake mbele yake. Lakini suala moja la kujiuliza ni namna gani ambavyo George amefikia kwenye hatua hii, na binadamu wa namna gani mwenye akili timamu ambaye anaweza kuthubutu kutoa uhai wa mtoto wa miaka 14. Hii inatupeleka mpaka siku 85 zilizopita kabla ya siku ya kutolewa uhai kwa George. Katika jimbo la South Carolina kuna mji mdogo unaitwa Alcolu. Mji huu ulikuwa una pande mbili ambazo zilikuwa zinatenganishwa na reli iliyopita katikati. Upande mmoja waliishi watu weusi na upande mwingine waliishi watu weupe. Pia kulikuwa na shule na makanisa kwa ajili ya watu weupe na weusi. Siku ya Machi 22 mwaka huu 1944, watoto wawili wa kizungu Betty mwenye miaka 11 na Mary mwenye miaka 8 walikuwa wanaendesha baiskeli zao kama ilivyo ada ya michezo ya watoto. Baiskeli hii walikuwa wanaendesha upande wa mitaa ambayo wanakaa watu weusi. Kwenye mitaa hii ya weusi ndipo anapoishi George Stinney mwenye miaka 14, na alikuwa anaishi na baba yake pamoja na mama yake, kaka yake mkubwa pamoja na wadogo zake wawili. Watoto wale wa kizungu inasemekana kuwa walipita mbele ya nyumba ya kina George ambaye alikuwa amekaa nje na mama yake na kuuliza ni wapi ambapo wanaweza kuchuma maua waende wakachezee. Mama yake George akawaelekeza na wale watoto wakaondoka zao. Watoto hawa hawakurejea tena kwao. Ilipofika usiku, familia ya wale watoto wa kizungu waliwataarifu watu wengine kuwa watoto wao hawajarejea nyumbani. Kwa hiyo wanaume wengi, watu wazima, akiwemo baba yake George, wakajitolea kuanza msako wa watoto hawa wawili wa kizungu kujua wamepotelea wapi. Siku ya tarehe 23 Machi, miili ya watoto wale wawili wa kizungu Betty na Mary iliokotwa polini ikiwa imetupwa ndani ya shimo lenye tope. Kesho yake siku ya tarehe 24 Machi, magazeti yakatoka vichwa vya habari kwamba polisi wanamshikilia mwanaume mweusi anayeitwa George Stinney kwa mauaji ya watoto wale wa kizungu. Baba yake George akafukuzwa kazi kiwandani alipokuwa anafanya kazi, wakafukuzwa kwenye nyumba waliokuwa wanaishi, ilikuwa ni nyumba ya kampuni. George akahojiwa na polisi bila uwepo wa wazazi wake wala mwanasheria, na polisi wakatoa taarifa kwamba George amekiri kufanya tukio lile. George akapandishwa kizimbani, alipewa wakili wa utetezi ambaye alichaguliwa na serikali. Upande wa walalamikaji wakawasilisha ushahidi wao ambao hawakuwa na ushahidi wowote ule zaidi ya wao kusema kuwa George amekiri kutenda kosa lile. Wakili wa George, cha ajabu ni kwamba hakuuliza swali lolote wala kufanya close examination kama ilivyo ada ya wakili wa utetezi wa uendeshaji wa kesi.
Ushahidi wa polisi ulikuwa na makandokando mengi mno, kwani ulikuwa unajipinga wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano, shahidi mmoja alisema George alishambuliwa na yule binti mkubwa wa kizungu, na yeye George akachukua chuma cha reli na kuwapiga nacho kama kujitetea mpaka kuwaua. Shahidi mwingine alieleza George aliwafuata nyuma nyuma kwa siri binti wale wakiwa wanatafuta maua mpaka walipofika sehemu isiyokuwa na watu na kuwavamia na kuwaua. Lakini wakili wa utetezi hakusema chochote, alikaa kimya kipindi chote cha kesi. Upande wa mashtaka ulitumia masaa 2 kuwasilisha kesi yao, tofauti na ilivyozoeleka kwamba kesi za mauaji zinaweza kuchukua miaka au aghalabu miezi kadhaa mpaka kuisha. Lakini masaa haya 2 ambayo yalitumika kuwasilisha kesi hiyo ndio ulikuwa muda ambao kesi ilidumu, sio mwaka au mwezi au wiki, bali kesi ilichukua masaa 2 tu. Kisha baraza la wazee ambalo lote lilikuwa na watu weupe tupu lilikaa chemba kwa dakika 10 tu na kisha kurudi na uamuzi kwa pamoja kwamba wamemkuta George na hatia na hivyo kupelekwa mahakamani kumhukumu George adhabu ya kifo. Mahakama pia ikafunga uwezekano wa George kukata rufaa. Twende mbele kidogo, miaka ya 70 baadaye, mwaka 2014. Kesi hii tangu miaka ile ya 1940 ilizua utata mkubwa na utengano wa kijamii. Wengi waliamini kwamba kuna mtu halisi ambaye alifanya yale mauaji na lawama alikuwa anabebeshwa George kutokana na rangi yake ya ngozi. Hata namna kesi ambavyo iliendeshwa ilikuwa ina aksi kabisa kwamba George alikuwa anakandamizwa kutokana na kuwa mweusi. Kwa hiyo kuanzia miaka 2004 familia ya George, wanaharakati na wa taasisi za kitaaluma walianzisha vuguvugu la kutaka kesi ya George kusikilizwa upya. Hatimaye Mahakama Kuu ya Marekani ikafungua tena kesi upya na ikaanza kurunguruma. Disemba mwaka 2014 Mahakama Kuu ilifuta adhabu ya kifo ambayo ilitolewa na George na kusema kwamba kwanza kabisa kuna dalili ya George kuwa alilazimishwa kukiri kosa la polisi baada ya kupigwa. Pili, George hakupatwa na fair trial, pia hakupewa fursa ya kujitetea kwa ufasaha kama haki yake ya kikatiba. Lakini pia kesi haikuendeshwa kwa mujibu wa maadili na weledi. Lakini pia Mahakama Kuu ililaani namna ambavyo mtoto wa miaka 14 kesi yake kuendeshwa namna ile na kutoa adhabu ya kifo kwa mtoto mdogo kienyeji vile. Kwa hiyo George alifutwa adhabu ya kifo na Mahakama Kuu, lakini hii ni miaka 70 baada ya kisanga kile cha mwaka 1944. Je, ni nini ambacho kilimpata George siku ile kwenye electric chair? George alinyongwa kwa kiti cha umeme siku ile ya Juni 16 mwaka 1944. Kwa taratibu za mfungwa kuuawa kwa electric chair ni process ambayo inatakiwa ifanyike chini hata ya theluthi ya dakika, lakini kunyongwa kwa George kulikuwa ni kwa kikatili mno, ama kama wazungu wasemavyo gruesome. Ilichukua takribani dakika 4 nzima. Badala ya swichi kuwashwa na mkondo wa umeme wa volti 2400 kuanza kutilika kwenye mwili wake na kuanza kupapalika kukata roho, kofia ile ya umeme kama bilauri kichwani ilimvuka George na hivyo kulazimu tena iwekwe upya tena bila kuzima umeme. Jambo la kusikitisha zaidi, mfungwa akiwa na uwawa kwa mfano kwa kitanzi ama firing squad au kiti cha umeme, wanaveshwa mask kama kitambaa hivi ili kuficha uso wake, lakini baada ya ile kofia ya umeme kumvuka George, uso wake ulibaki hadharani na kuonyesha namna ambavyo macho ambavyo yalivyomtoka karibia kudondoka, huku uso wake ukiwa umejaa machozi na kamasi. Ilikuwa ni moja kati ya tukio la kinyama zaidi katika mfumo wa unyongaji wa magereza nchini Marekani, hasa ukizingatia aliyefanyiwa hivi ni mtoto wa miaka 14. Leo inabidi tu niseme hivi, msamaha ni staa ya kuheshimu maisha, lakini hakuna anayeweza kulipa thamani ya uhai. Siku ikifika ambapo wasioathirika na ukandamizaji watachukia sawa sawa na namna ambavyo wanaokandamizwa wanachukia ukandamizaji, ndipo hapo sasa unaweza sema haki imeanza kutendeka. Ni mwisho wa simulizi hii ya kusikitisha na ya kutisha kuhusiana na kifo cha mtoto George Stinney mwenye umri wa miaka 14. Mimi naitwa Yusufu Brave.